Mimi naitwa Emmanuel Albert Santuli, ni mwajiliwa wa Wizara ya Afya na kituo changu cha kazi ni Hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya.
Watu wale ambao wanatumia nyumbani. Na kitu kingine ni muhimu sasa hivi unakuta mtoto imetokea tu amezimika, lakini siku hizi unaweza ukakutana labda kama labda watoto mdogo umezoea kuwa umempa mtoto device, simu ya kuzoea hapo anaenda.
Mimi ni optometrist. Kwa leo tuko katika kambi hii hapa Mbarali ambapo sisi tunafanya katika kitengo cha biometry, ambapo optometrist anatumika katika kupima jicho na kuweza kutafuta lenzi gani ambayo inaweza kutosha ili huyo mgonjwa aweze kuona baada ya kufanyiwa operation, ikiwezekana bila kutumia miwani.
Kwa hiyo huo ubongo unakuwa uko kama karibu, kwa hiyo unataka kumbusti
Kwa hiyo cha kwanza tunachokifanya, mgonjwa akishafika anapokelewa pale mapokezi, ambapo kuna kitengo kingine cha wenzetu wanamsomesha visual acuity. Wakishamaliza kumsomesha visual acuity, tunampokea sisi hapa. Tukishampokea sisi optometrist, kwa maana ya mimi Emmanuel pamoja na Noeli Masai, basi tunapima hicho kipimo. Tukishakipima hicho kipimo kwa kutumia hii mashine inaitwa Retino Max. Hii mashine hii ndio tunaotumia. Tukishatumia hizo data, tukishazipata tunaziweka sasa, tunazitransfer kwenye kompyuta, ambapo kompyuta ina calculate ili kuweza kupata nguvu ya lenzi ya kuweka kwa huyo mgonjwa. Ni kweli maana ya kupima majicho yana urefu tofauti. Kuna mwingine ana jicho kubwa, kuna mwingine ana jicho dogo. Kwa maana sasa ukiweka lenzi yoyote unaweza ukamfanya huyo mtu akaweza kuona karibu zaidi au akawa anaona mbali. Kwa ili aweze kuona kama mtu wa kawaida, inatakiwa sasa unafanya hichi kipimo alafu unaweka ile lenzi ambayo inatoshelezea yeye kuona kama mtu wa kawaida. Madhumuni ya hichi kipimo ni kutafuta namba ambayo itakayotumika, ambayo huyo mtu akishafanyiwa upasuaji aweze kuona kama yule mtu ambaye wa kawaida kabisa ambaye hana tatizo. Hii mashine ni kama ule ule taratibu niliokuambia. Cha msingi narudia, cha msingi kwenye jicho kuna huku kama mpira, yani lipo kama mpira. Sasa ile ndio tunapima urefu wa kutoka, tuseme kama ndio jicho ndio hili, tunapima urefu wa kutoka hapa mpaka hapa na ule upana wa ile mboni kwa juu na kwa ulalo, tunapima vyote hivyo, tunaingiza. Tukishazipata hizo data ndio tunaziingiza hivi, ndio tunafanyiwa mahesabu. Tukifanyia mahesabu sasa ndio tunapata sasa ile nguvu ambayo inaweza kumwekea. Kwa hiyo hii unafanya kwa wote, kwa mtoto, kwa mkubwa inafanya.